Tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba.
Mko tayari kupokea Mheshimiwa Rais? Basi tuende kila mtu, kila mtu.
Julia uko na Lasho baba.
Nchi ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Hey! Twende Kakamega, twende. Hey! DJ, DJ, DJ. Kakamega harambee! Rais wetu ni fire, si fire. Rais wetu ni moto, si moto. Kakamega ni noma, si noma. Your Excellency. Hey! Sawa DJ, sawa DJ, sawa DJ. Kakamega.
Khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mubiri kutecheranga ulera maloso khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mubiri kutecheranga.
Aya, asanteni sana. Asanteni sana. We need to invest in energy. Tukubaliane tutengeneze umeme. Saa hizi hii electricity tuko naye ni 2300 megawatts. Saa hii tunaishi hapo. Si mnaona jioni jioni mataa inazimika inawaka, inazimika inawaka. Ama si ndio? Kwa sababu hatuna stima ya kutosha. Stima hii yetu ni kama ya kuomba. Nilikuwa Ethiopia. Meenda kufungua dam moja hapo, niliitwa na ule prime minister rafiki yangu wa kwale. Dam yao moja inatoa 5400 megawatts. Kenya mzima ni 2300 megawatts. Nyinyi mnanielewa? We need energy 10,000 megawatts if we have to do industrialization and if we have to move Kenya to the next level, and we need close to a trillion shillings to be able to achieve that. I want to tell you, my friends, inawezekana in the next 25 or 30 years, Kenya to move from a third world country to a first world country. Inawezekana. Inawezekana. Let me give you three reasons why I believe inawezekana. Number one, tulikubaliana tubadilishe savings ya nchi. Because you cannot invest if you do not have savings. You have nothing to invest. Nyinyi mnanielewa? And that is why niliwaeleza before the election. Hii contribution yetu ya shilingi 200 200 kila mwezi kwa NSSF ni ujinga. I told you, it is the wrong thing. That is not what countries do. Na tumeendelea na 200 200 for 40 years. Juzi mimi nimekuwa rais kwa mapenzi ya Mungu, namshukuru Mungu. Nikasema hii nitanyorosha hii kitu. Nikaita baba yangu Atwoli, nikamwambia baba, hii maneno ya NSSF wewe ndio mdosi, lakini wacha tubadilishe. Pigeni makofi huyu mzee aliniheshimu. Akaniambia wewe kijana ni you are the age of my son, ile umesema nimekubali. Mnajua mambo vile ilivyo sasa. NSSF ya Kenya, sikizeni watu wa Kakamega. NSSF ya Kenya kufikia 2023 tulikuwa na pesa 320 billion. Pesa tumekusanya for 60 years. 320 billion. Lakini wakati tumebadilisha kutoka shilingi 200 mpaka 6%, 2 years tumetoka 320 mpaka 640. By the end of 2027 tutakuwa na 1 trillion shillings. How much? 1 trillion. Tutakuwa na 3 times ile pesa tumekusanya for 60 years. We have doubled in 2 years. Money we have raised in 60 years, we have doubled in. So it is possible. Ya pili, bado tunaagiza chakula bilioni 500 kila mwaka. Inatakikana tuongeze mashamba ya kulima ekari milioni 2.5. Lakini shamba sasa tuko naye ni mahali hakuna maji, hakuna mvua. Kwa Kwa sababu hii shamba ingine yote tumelima mahali kuna mvua, lazima tuende irrigation. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo irrigation tunaweza kufanya irrigation hii Kakamega. Kama unapanda one season unatumia mvua, the other season unatumia irrigation. Tunataka kujenga dam hii hapa ya Bungoma Kakamega Bulk Water. Hiyo dam inahitaji bilioni 25. Sijui kama tunaelewana. Tunataka kujenga dam ya High Grand Falls. Nimesema tunahitaji dams kubwa 50 Kenya. Tunahitaji 1.5 trillion ya kufanya hiyo kazi. Na hiyo pesa tutapata. Kama tulipata hii ya housing, hiyo ndio tutakosa. Hiyo pesa tutapata. Yes, mimi najua njia ya kupanga mpaka tupate hiyo pesa. Jambo la tatu, tunahitaji infrastructure. Tunahitaji kilomita 10,000 ya barabara. Najua nikiwa hapa Kakamega, mmesikia huyu nani anasema, huyu Mbuyu anasema ile barabara ulisema iende Musanda, lakini wacha ipite hapo iende Manyulia. Si ndio? Sijui kilomita ngapi? Hii sasa tunaombana kilomita 5, kilomita 10, kilomita 20, tunasumbuana. Wacha tutafute pesa mzuri kama 1.5 trillion tujenge kilomita 10,000 ndio kila mtu apate barabara ya kwenda kwake. Tumalize hii reli. Unasikia Kakamega? Tumalize hii reli, tutoe pale Naivasha ipite hapa kwenu iende Malaba. Tujenge ile barabara kubwa ya kutoka Nairobi. Saa hii watu wanalala hapo Naivasha, wengine wanalala Gilgil. Kwenda Nairobi ni balaa. Tufanye dual carriageway kutoka Rironi mpaka hapa Malaba. Hiyo ingine tupitishe ipite Kericho ikuje Kisumu iende Busia. Dual carriageway. Na sio hiyo pekee, we can do 1,000 kilometers of dual carriageway. Haya mambo matatu tukifanya: infrastructure, 10,000 kilometers, complete the railway, complete the airport, 10,000 megawatts of energy, tuweke na umeme ya kutosha kuendesha miradi, industrialization, manufacturing, na vile vile tuweke another 1.5 trillion tujenge 50 mega dams, tuzalishe chakula, tuache kuagiza kutoka chakula kutoka nje. We become a net exporter of food products. We export rice, we export wheat, we export avocados, we export all those things. I promise you, in 20 years, 30 years maximum, Kenya will move from a third world country to a first world country. Tuko pamoja? Na mimi niko na hiyo mpango. Mimi niko na hiyo mpango. Sijui kama tunaelewana. Hawa wabunge wakiripoti bunge next week, mimi naanza na sheria ya kwanza. Inaitwa Sovereign Wealth Fund. Mahali tutapanga pesa ya kupanga hii maneno. Alafu wakipitisha ile State Owned Enterprises Bill, mimi natengeneza National Infrastructure Fund ya serikali. Hiyo National Infrastructure Fund ndio tutaweka pesa ya budget, tutaweka pesa ya kutoka our capital markets, tutaweka pesa huko ya privatization, na tuta leverage hiyo pesa, pesa ya kutumia public private partnership, tutatafuta pesa ya private sector between 3.5 and 4 trillion shillings. Hii kazi tumemaliza. Na mimi nakuja hapa kila siku sio kwa sababu ya matembezi. Mimi nakuja hapa kwa sababu ya mipango na miradi ya maendeleo, because tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Tulikubaliana na yeye ya kwamba siasa ya zamani ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko na ubaguzi tufunje na tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe taifa zima la Kenya, watu wote wasimame pamoja, tupange maendeleo ya Kenya mzima, tupange vile tutasonga mbele kwa pamoja. Na mimi nakubaliana na nyinyi watu wa Kakamega, mnakubali tuendelee namna hiyo? Mnasema tuunganishe Kenya pamoja, tutembee pamoja, tupange maendeleo. Na mimi nataka niwaeleze, sio lazima sehemu moja ikose ndio sehemu nyingine ipate. No, we can all have it.
Tukipanga vizuri. Ya mwisho, wananchi, ndugu zangu, unajua tumefanya bidii hii miaka 3. Ni kweli uchumi imestabilize. Ni kweli kilimo imeanza kupangika. Ni kweli masomo ya watoto wetu sasa iko na taratibu. Ni kweli mambo ya matibabu tuko na SHA, tumepangana vizuri mpaka watu wa Kakamega 870,000 wamejiandikisha. Na haya mambo mengine yote ya stadium, airport, hospitali tumepanga. Lakini I must tell you this as the leader of this nation today, Kenya has big potential. Tunaweza kubadilisha nchi yetu beyond where we are today. I want to give you a simple comparison. Kenya na South Korea, they had the same GDP in 1963. Same. GDP ya Kenya ilikuwa $80. GDP per capita. GDP ya Korea ilikuwa 79. Hiyo ni sawa, 79 na 80 ni the same. Wao ni nchi ya kilimo kama sisi. Wao ni size ya Kenya. But today, 60 years on, South Korea is in the first world. Kenya is in the third world. Tofauti hapo katikati. What is the difference between South Korea and Kenya? Uongozi. It is not money. It is not resources. Uongozi. That is the difference. Today, Gizeni, South Korea is 20 times the economy of Kenya. Yet we were the same in 1963. Mnanielewa? Today, South Korea is in the first world. Kenya is in the third world. And that is why I want to encourage you, watu wa Kakamega, nyinyi ndio viongozi. Problem si raia, problem si resources, problem ni sisi ambao tumeketi hapa. Sisi ndio viongozi. Kila mtu amekuja hapa ni kwa njia moja ama ingine, yeye ni nini? Yeye ni kiongozi. Lakini sana sana mimi na hawa ndugu zangu hapa. Vile vile kazi zile zingine zote ambazo zinaendelea sehemu hii, mimi nimesema nitashirikiana na nyinyi tubadilishe Kakamega wakati tunabadilisha Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tushirikiane, na sio Kakamega peke yake. Hivyo nimesema hata kule Bungoma tunajenga hospitali kubwa na watu wa Africa Development Bank. Hapa Vihiga tuko na mipango yake. Jana nilikuwa Busia, tumekubaliana na watu wa Busia mambo ya maendeleo ya Busia, kwa sababu we want to make sure that Western Kenya is as good as the rest of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa?